Mzee wa Mikito Nunu.
Achukua.
Lakini pia okay, leo ni uzinduzi wa Changes, lakini pia birthday ya Rommy Jonnes. Wewe labda unaizungumziaje ikiwa kama ni ndugu yako uko Wasafi?
Yeah. Kwanza namwambia happy birthday my brother, lakini pia nimpe hongera sana kwa sababu leo ni siku kubwa sana kwake na amefanya mapinduzi. Unajua kama DJs ili ni mara ya kwanza, nafikiri pia itawaonyesha mwanga ma DJ wengine siku nyingine wafanye vitu kama hivi. Lakini pia amethubutu, so mimi nampa sana hongera. Yeah.
Lakini pia tumeona kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea. Rayvanny amesema, I mean, Rayvanny amesema ya kwamba yupo kwenye ile nanili kwenye hii album. Wewe je, umehusika kwa chochote?
So mimi naweza kana ndo kama msanii mwenye nyimbo nyingi kwenye hii album kuliko msanii yote. Na nyimbo kama tatu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nina furaha nacho ni kwamba nimeshiriki kiasi kikubwa kuhakikisha kutimia kwa hii album. So kama vile unajua mimi sijatoa nyimbo muda mrefu. Hata kama sijatoa official nyimbo yangu mimi mwenyewe kwa upande wangu, lakini mtapata kusikia nyimbo zangu kwenye album ya RJ the DJ. Nafikiri mafans wangu na watu wote leo watapata kusikia ule ukimya muda mrefu. That's all. Yeah.
Umesema una nyimbo tatu kwenye album ya Changes ya Rommy Jonnes.
Yaani actually ni mbili, lakini moja tumeshikiana mimi, Mbosso na Khadija Kopa, lakini nyingine zote nimefanya mwenyewe.
Kwa jumla inawezekana Lavalava ameonekana mara tatu. Unadhani Lavalava kuonekana mara nyingi hivyo kwenye album ya Changes, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wameshirikishwa, kuna Mbosso, Zuchu na wengine kama Rayvanny kazungumza. Unadhani kuna kitu gani cha tofauti Lavalava ambacho anacho mpaka Rommy Jonnes akaingiza nyimbo tatu, tuseme mbili na collaboration moja kwenye album yake ya Changes?
Tuliambiwa kila mmoja aingize nyimbo kadri awezavyo. Kitu kingine ambacho kilichopelekea mimi kuwekeza nyimbo zote ni kwa sababu pia na nyimbo nyingi sana ndani, afu haziwezi toka leo wala kesho. Kwa hiyo hata nikitoa EP yangu ama album yangu siku za mbele pia zitabaki ndani. Kwa hiyo maana nimeamua kuweka nyimbo nizimwage tu watu wa enjoy. Yeah.
Lava achie nyimbo sasa hivi, lakini tunaona kuna trainer wako hapa, naona gym sana. Unakaa sana gym sana Lavalava. Unadhani wewe kwenda gym na kustop kuendelea kuachia ngoma, kipi unakitafuta sasa hivi? Kwa sababu naamini muziki ni muonekano, lakini kazi nzuri. Lavalava kakaa kimya muda mrefu kidogo.
Muziki unahitaji audio. Kwanza unatengeneza audio. Unafanya si vitu gani gani, lakini mwisho wa siku una video. Leo mimi nimeimba nyimbo nzuri, nasikiza mashairi mazuri, lakini muonekano wangu ukiwa mbaya unajisikiaje? Hauwezi kunipenda. Alafu biashara ya msanii tukiacha nyimbo ni yeye mwenyewe, kwa sababu anapohitajika sehemu kwenda kuperform watu wanataka kumuona yeye. Sasa ukiwa unaonekana vibaya, nani atalipa hiyo hela? So muonekano pia ni muhimu. Yeah, ndio maana nafanya.
Speaking of big shows, Lavalava ni mmoja wa watu wanao perform shows nzuri sana, kwa sababu hata jana pia ulifanya show moja kubwa sana, lakini watu wanasema Lavalava saizi hafanyi hit song, shows zake nyingi anafanyia nyimbo zile za zamani ambazo alikuwa ana perform.
Sio hit song, sijatoa nyimbo. Wewe una uhakika mimi sitoi hit song? Mimi sijatoa nyimbo. Wewe sikiza nyimbo leo mawe nilotia leo hapa.
Okay, speaking about, by the way, juzi kati ulitrend sana kupitia social media.
Ah, huyu maswali yake huyu hayo.
Ulitrend sana kupitia social media na ndo naomba tujibu hili Lavalava. By the way pia Lulu yeye alikana. Tuliweke clear hili.
Unaulizia habari za Lulu?
Habari za Lulu.
Anakuja hapa. Anakuja Lulu eh?
Lulu amekukataa mwanangu.
Anakuja.
Anakuja hapa
Amenikataa. Sasa mimi sio.
Mzee wa Mikito Nunu.